Karibuni kwenye msimu mwingine wa siasa zetu na wanasiasa. Hii ni special edition ambayo tumeileta kwenu ikiwa ni nafasi ya kuhojiana na kuwa ana kwa ana na wanasiasa na watumishi wa umma ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kutumikia taifa hili na kuchangia katika mustakabali wa taifa. Na leo niko na Dr. Hamisi Kigwangalla. Sijui hilo jina nimelitamka vizuri, huwa napataga tabu kidogo.
Perfect.
Perfect, eh? Karibu sana kaka yangu.
Asante.
Na kwenye hii interview najua nakuitaga kaka Hamisi, lakini nitakuita Doctor kama hutojali. Yeah?
Kawaida kabisa. My pleasure.
Sawa. Okay. Karibu sana. Na nafikiri kwa kuanza, watu wengi tunakufahamu na tumekuwa tukikusikia kwenye ungo ya siasa, tumekuona katika nafasi mbalimbali za uongozi, lakini mimi binafsi kila siku kwa mfano kwenye kurasa zako za kijamii, za mitandao, nikiingiaga huwa naonaga unawachagiza sana vijana kuhusu ujasiriamali, lakini pia vile kujituma. Na nikifuatilia safari yako naona kabisa kwamba we ni dokta, umeanzia katika profession nyingine kabisa, tasnia nyingine kabisa, lakini ukaingia kwenye siasa. Unaweza ukatupa tu historia fupi ya ilikuwaje kuwaje, kwanza ukatoka huko kwenye ujasiriamali, kwenye udaktari, mpaka ukaja kuingia kwenye siasa.
Kwanza asante kwa kunialika. Nashukuru kwa fursa hii. Na kiukweli maelezo ni marefu, najaribu kutafakari namna ya kuyafupisha, lakini naweza nikasema inaanzia kwenye makuzi nilipokuwa mtoto, kwa sababu nililelewa na bibi na babu na mama nyumbani, wa upande wa mama yangu. Kwa hiyo wale wazee hawakuwa wanafanya kazi yoyote zaidi ya biashara ndogo ndogo hapo nje ya nyumba. Sijui sasa nyinyi watoto wa kishua, sisi tumekulia Uswahilini. Kwa hiyo Uswahilini kule watu wanauza vitu mbele ya nyumba yao, yani kibarazani.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa Nzega mjini, mtaa mmoja unaitwa Msoma Road.
Huko ni wapi huko Tabora? All right. Ndio.
Kwa hiyo katika maisha yale ya kukua katika nyumba ambapo leo unatumwa, leo ukatembeze samaki zilizorostiwa kwenye mafuta, au ukatembeze jerebi ama vitumbua ama maandazi. Kwa hiyo unapata ile akili ya kwamba ili muweze kusurvive, ili muweze kuishi, then there has to be something that people have to do, wauze ama vipi ili muweze kupata pesa, muweze kuishi. Lakini pia katika maisha yale babu yangu alikuwa na mifugo, lakini pia tulikuwa tuna mashamba. Kwa hivyo kuna saa tunafanya shughuli za kwenda shambani, tunalima, tunapalia, tunavuna, tunatunza. Kwa hivyo nadhani ule msingi wa makuzi hayo uliniandaa tu kwamba ni shughuli ambazo nitakapokuja kukua baadaye pengine naweza nikazifanya tu. Sasa ukichanganya na mama yangu, yeye alikuwa kwenye siasa. Mwanzoni alikuwa ni mtumishi wa umma, alikuwa mwalimu, baadaye akaingia kwenye siasa, baadaye akawa kwenye chama muda wote. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa hivyo kuanzia miaka ile ya mwanzo ya 80 wakati mimi niko primary school, mama alikuwa amegombea wenyekiti wa vijana wilaya Nzega na akashinda.
Ndio.
So wakati wanatoka kwenye uchaguzi, ile shangwe, watu wanavyokuja nyumbani na nini, involvement yake, na mimi naenda naye, naenda kwenye chipukizi.
Nitaka kuuliza, haukuingizwa kwenye chipukizi kweli?
Nilikuwa chipukizi mahiri
Aha, kuanzia miaka mingapi? Miaka mingapi hiyo?
toka utoto, yani sikumbuki, nafikiri toka darasa la kwanza mara pili nilikuwa nimo kwenye chipukizi.
Kwa mtazamo wako wewe unaona ni sawa watoto kuingizwa kwenye siasa kupitia hizi branches za chama, kwamba kuwe na chipukizi kuanzia wakiwa watoto?
Sina jibu la moja kwa moja, lakini nataka kuamini ni kitu kizuri kwa sababu inajenga msingi kama nilivyoeleza hapo awali. Unajua viongozi wanapaswa kuandaliwa. Kuna theory nyingi za kupata kiongozi mzuri. Theory mojawapo ni kwamba watu wamezaliwa na talents za kuwa viongozi, lakini theory nyingine ni kwamba uongozi unaweza ukafundishwa kwa mtu. Mtu anaweza akafundishwa kuwa kiongozi mzuri. Kwa hivyo mimi nataka kuamini kwamba Kiongozi akiandaliwa anaweza akawa kiongozi mzuri kwa sababu tu ameandaliwa, hata kama hana talent. Kwa hiyo mimi nilipata fursa hiyo ya kushiriki kwenye Chipukizi, nikawa kiongozi wa Chipukizi. Maisha yangu yote ya utoto hivyo niko kwenye siasa za Chipukizi, niko kwenye chama, tunajitolea, tuko wapi, tunafyatua matofali, tunachoma matofali, tunakata kuni, tunachukua mapumbo ya mchele, tunaleta kwenye mabani, tunachoma, tunajenga ofisi za chama. Nikija nikitazama leo hii, kwa nini pengine baadaye nilikuja kuwa mwanasiasa, ni kwamba ule msingi wa kujitolea kwa kiongozi miongoni mwa wenzangu ulianzia huko. Kwa hivyo naweza nikasema ulijengwa kuanzia kule chini. Kwa hivyo ulikuwa umeniuliza swali kwamba kwa nini napenda kuzungumzia mambo ya ujasiriamali, lakini pia mambo ya siasa.
Na ulitokaje sasa kutoka kwenye ujasiriamali ukaingia kwenye udaktari, kutoka kwenye udaktari ukaingia kwenye siasa? Kwa sababu watu wengine, unajua watu wengi sana huwa wana discourage wengine kwenye multitasking. Au kutoka kwenye tasnia moja au sekta moja kwenda nyingine. Lakini wewe umebadilisha tatu hizo. Sasa ilikuwaje kuwaje na uliwezaje?
Mimi I'm too many things. Jack of all trades, lakini ndo hicho nafikiri ni ule msingi wa kule chini.
Ndio.
Lakini pia baadaye nilivyoendelea kwenye mambo ya masomo, mimi nilikuwa karibu sana na mama. Kwa hiyo mama sasa alikuwa amesoma angalau kidogo, ni mwalimu na nini, so hakuwa illiterate. Yani baba yangu hajanilea, baba yangu mimi alikuwa msomi mkubwa, lakini hajanilea.
Baba alikuwepo lakini.
So ndo maana nitautaona naelezea zaidi upbringing yangu kule chini ni mama tu na bibi na babu. Sasa mama alikuwa akisisitiza sana kuhusu shule na alikuwa akipenda na kufurahi sana mimi nikileta matokeo mazuri kutoka shule. Kwa hivyo na kipindi hicho baada ya mama kunizaa mimi na mdogo wangu, mama akawa ameachana na baba. Kwa hivyo mama hakuolewa tena, akawa amekaa tu. Kwa hiyo mtoto pekee aliokuwa naye ni mimi na huyo mdogo wangu ambaye alikuwa anaumwa, baadaye alikuja akafariki. Kwa hivyo nikabaki peke yangu. Kwa hiyo sasa mimi nikawa ndo kama vile begi la mama. So na mimi nikawa nikiona mama analia na maumivu, akipokea barua za baba na nini. Kwa hiyo nilikuwa naona hivyo vitu vinatokea. Unajua nyumba za Uswahilini kule haziko private sana. So
Hivi ni sahihi kusema Nzega kuna uswahilini? Kwa sababu wanasema uswahilini ni sehemu za mjini. Yani kwa mfano wakasema nitakuwa hata nakosea maana hata huko hata sio uswahilini. Lakini hii context ya uswahilini tutakuja kuidiscuss, lakini endelea. Mimi napataga kidogo ukakasi.
Papo kabisa kabisa.
Mtu ukisema uswahilini alafu labda ulikuwa uko kijijini.
Mimi sikuwa kijijini.
Okay.
Yaani hapo ni mjini, Nzega mjini, katikati ya mji wa Nzega ndio hapo nilipokulia mimi.
Aha, oh. Sawa sawa.
Kwa hivyo nikawa mimi kichwani mwangu na moyoni na nakomaa kule shule, kwa sababu nikileta matokeo nilikuwa naona mama anafurahi sana. Wakati huo sikuwa najua hata kwamba nasoma ili iweje ama na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda tu mama anavyofurahi. Kwa hiyo basi, so that was my contribution.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda hivyo nikafaulu, nikaenda shule. Kwa hiyo nilipofika miaka ya mbele mbele sasa kule wakati niko sekondari, sasa of course nikakutana na marafiki kule ambao wanatokea familia zao ambao wana makaka wamesoma, madada wamesoma. Kwa hiyo stori zile za kusoma kwamba ni kitu kizuri na ni muhimu kufaulu, twende form 5 na nini, nikawa na mimi nazipata. Sasa because I had it in me, so nikawa nafaulu tu vizuri. Lakini of course mimi niliendelea sana na career yangu hiyo ya siasa. Nilipofika tu Kigoma Secondary School nikawa nikagombea uongozi kwenye chama umoja wa vijana pale chuoni, kwenye tawi pale shuleni, nikashinda, nikawa mwenyekiti wa tawi.
Ndio. Hiyo sekondari.
Nikaja sekondari, Kigoma Sekondari, nikaja nikagombea ubunge pale pale shuleni nikashinda, nikagombea uspika pale bungeni nikashinda.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nikawa nipo kwenye politics za shule pale. Kwa hiyo tukaenda hivyo mpaka nikamaliza form 4, nikafaulu, nikaenda mbele. Kwa hivyo nilipofika tena high school nikagombea ukaka mkuu, nikawa head prefect, nikaenda mbele, nikafika chuo kikuu, nikagombea uclass rep, nikashinda, nikawa naingia kwenye bunge la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya hapo nikagombea urais, nikashinda, nikawa rais wa serikali ya wanafunzi, ndizo tukiita Daruso.
Wanasema wengi ambao wamepitia daruso inasemekana wanaishia kwenye nafasi za uongozi serikalini. Ni ukweli?
Unaweza ukakumbuka historia eh.
Nikitazama kiukweli wengi wanaingia kwenye national politics. Wengi unaona kina Zitto, kina Kitila Mkumbo, kina Silinde, wengi wengi walikuwa kwenye student government. Hata Mnyika nafikiri alipita kwenye student politics.
Unadhani ni nini ambacho kinakuwa kiko katika siasa za chuo ambacho labda kinasaidia kumtayarisha mtu mpaka anaingia sasa kwenye national politics? Au wewe unaweza ukasema ni kitu gani ambacho labda uligain kupitia ile experience pale ikakutayarisha wewe kuwa kiongozi ambaye ulikuwa sasa hivi?
Ya ndo nilikuwa najaribu kueleza pale awali kwamba two things. Moja ni traits za kuzaliwa nazo, lakini la pili ni mazingira. You get nurtured by the environment kuwa kiongozi. Kwa hivyo automatically ukiwa miongoni mwa wenzako wanakuona kiongozi, lakini pia we mwenyewe unatamani kuwa kiongozi, unakuwa na kile kiherehere cha kutaka uongozi.
Sawa sawa.
Wakasema jamaa anapenda sana kujiweka mbele mbele. Wenyewe hawajui ni kwamba wewe umeshazoea kuwa mbele. Kwa hivyo automatically popote pale utakapokuwa, either utagombea, na hata kama usipogombea wenzako watakunyoshea kidole, bwana wewe lazima utakuwa kiongozi wetu. Kwa mfano mimi tulipoenda high school sikutaka kugombea urais wa I mean, ukaka mkuu, head prefect. Sikutaka kabisa na nilikataa. Lakini wenzangu walilazimisha, wakachukua fomu, wakaandika barua, wakachukua fomu, wakajaza, wakarudisha. Baadaye majina yamechujwa, nikawekwa mimi. Na nilikataa, mpaka nakumbuka niligombana kabisa na mkuu wa shule, mwalimu wangu, mzee wangu, mzee Wilson Mbanga, Shaibushi enzi hizo. Mpaka leo anakumbuka huyo mzee. Yaani niligombana naye. Sasa hapo nishashinda uchaguzi, mimi nataka niachie ngazi, nihame niende shule nyingine. Nilikuwa nimepangiwa kuja hapa Dar es Salaam Tambaza. Nihame nije nisomee huku, kwamba huku kuna prospects za kufaulu kwa sababu kuna walimu wengi zaidi, kuna tuition, kuna nini kuliko kule. Sasa hapo nimeshajitambua kwamba I need to pass high school ili niende university. Kwa hivyo mambo ya uongozi, mambo ya michezo nilikuwa sitaki kabisa. Kwa hiyo nikasema hapana, hapa nitoke huku Shaibushi kwanza hakuna walimu, niende Dar. Nikifika kule nitatoboa. Na nilikutana na mtu fulani alikuwa anaitwa Erasto, alikuwa kaka wa rafiki yangu, alikuwa anasomea mambo ya upadri. Kwa hiyo yule alinifumbua sana kichwa kuhusu dunia. Unajua sasa kule Nzega tunakaa huko umaskinini huko, hakuna hata watu waliosoma, hakuna watu wanaoamka asubuhi wanaenda kazini, unawaona wanakushauri chochote, hakuna. Yani mnajiongoza wenyewe tu. So rafiki yangu mmoja hapo mtaani alikuwa na kaka yake ametoka huku Dar. Huyo kaka yake alikuwa anasoma upadri. So akaja kule Nzega. Kufika kule Nzega katika mazungumzo, so he became my friend. Sasa nikawa kila siku naenda kumdadisi kuhusu mambo ya kusoma, mambo ya shule. Mimi hapo nimemaliza form 4, nimefaulu vizuri. Kwa hivyo yule ndo akanifumbua, akaniambia ni wewe kwanza utasomeshwa na serikali, ili mradi tu ufaulu form 6. Kwa wakati naenda form 5 nishajua kwamba kumbe nikifaulu form 6 mambo yangu yamenyooka.
Yatakuwa yamenyooka.
Kwa hiyo sikuwa nataka upuuzi tena. Mimi nilikuwa nacheza sana michezo, sijui umiseta, nilikuwa naenda mpaka taifa, volleyball, basketball, nini, sijui kurusha mkuki, I was industrious. Kwa hivyo yule bro alivyoniambia vile, nikasema I say, kumbe msingi wa mimi kutoboa ni kufaulu form 6 period. Basi form 6 watanikoma. Kwa wakati naenda kuripoti, kufika shule haina walimu na mwalimu mmoja tu katika masomo yangu matatu ya PCB. Nikasema hapa nitafeli. Nikatoka shuleni, nikatoroka, nikaja Dar, nikaja kutafuta uhamisho wizarani. Bahati nzuri nikapata uhamisho, nikahamishiwa Tambaza. Kwa hiyo niliporudi kule sasa uchaguzi umeshaitishwa. Kugombea nikashindwa kukataa, nikaenda kugombea. Kugombea nikashinda. Sasa baada ya kushinda uhamisho ndo barua inafika pale. Mimi nachukua barua yangu naenda kwa mkuu wa shule naambia nihamishwe, mimi naenda zangu Dar. Sasa hapo nimesha save uongozi kidogo, hataki niondoke. Ananiambia hapa wewe utafaulu, mimi nitaleta walimu, utafaulu. Naambia hapana, I have to go there.
Ehe.
Kule ndo kuna tuition, kuna walimu wazuri, nitafaulu.
Kwa hiyo ukahama.
Nimeshaambiwa mimi sikuweza kuhama. Yule mwalimu alikataa kata kata.
Alipiga pini.
Niligombana naye sana, lakini alikataa.
Oh, oh. Okay.
Kwa hivyo mwisho wa siku nikaamua kurelax. Kwa hivyo kwa sababu siku zinaenda, unataka kuhama, kadri unavyochelewa unapiga shunting kwa ofisini, unarudi, unarudi. Huku topics zinaenda na miezi inaenda, na form 6 mind you ni miaka miwili tu. Kwa hivyo ni muda mfupi sana.
Kwa hivyo nikaamua tu, okay, ngoja mimi nisettle hapa hapa nikomae na wenzangu hapa. Kwa hiyo nikasettle pale pale Shaibushi, bahati nzuri nikafaulu. Na pale Division 1 nikaenda Muhimbili. Kwa hivyo ni
Na ulikuwa unataka kuwa daktari katika miaka yako yote, ndio ilikuwa ndio ambition?
always always sema nilipomaliza form 6 nikaenda kufundisha shule ya sekondari iko pale Nzega inaitwa Badri.
Okay.
Nikakutana na watu wengine tena waliosoma sasa, wengine wamesoma uhasibu, wengine wamesoma ualimu, science, tukawa tunafundisha pale. Kwa hiyo nilipokutana na jamaa zangu pale staff room, wakawa wananiambia, bwana wewe, kwa jinsi ulivyo wewe utakuwa usome sheria, udaktari unaenda kupoteza muda.
Aha. Okay. Na nakuona kama mwanasheria sometimes inakuja inakataa.
Nikamwambia lakini mimi nimesoma PCB.
Ehe.
Yaani jamaa hata siwakumbuki majina, lakini mmoja was very adamant, alikuwa analazimisha, wewe bwana, you need to be a lawyer.
Eh. Okay.
Alinivuruga kichwa kwa kweli, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshasettle kwamba nataka kusoma udaktari.
Sawa sawa.
Nimefanya PCB, nimefaulu na division 1 yangu na uhakika wa kuchaguliwa Doctor of Medicine, lakini yule jamaa akawa ananiambia, wewe you'll make a very good politician and kufika huko you need to be a lawyer. Kwa jinsi ninavyokuona unavyojenga hoja, no, wewe kasome sheria. Kwa hivyo nikatafakari, nikatafakari, ilipofika wakati wa kuapply, sasa tulikuwa tunapumzika nyumbani mwaka mzima, afu ndio tuna apply kuja chuo. Ilipofika ule mwaka wa kuapply, nikaja Dar es Salaam, nikachukua form Mlimani hapo. Wakati huo Muhimbili ni tawi la Mlimani. Nikarudi na ile form Nzega. Nikaisoma vizuri, nikaisoma, nikaijaza sehemu zote, ikabakia sehemu ya kozi gani unaweka first choice. Nakumbuka nimekaa hivi kizingitini pale pa kutokea mlangoni na babu yangu amekaa hapo, tunajadiliana, nikamwambia, sasa ngoja nimuulize babu. Mimi niko sasa frustrated hapo, nipo confused, nichague nini? Doctor of Medicine ama Bachelor of Laws, sheria. Nikamwelezea babu, babu akaniambia hapana. Wewe ukichagua sheria ni kozi nzuri, lakini sheria bana inaweza kukupeleka motoni. Ila udaktari,
Wanasema wanasheria inabidi wacheze na uongo, si ndio? Ehe.
akaambia lakini udaktari uhakika peponi.
Eh.
Usiangalie tu maisha hapa duniani, angalia na maisha ya kesho.
Ya peponi.
Ni sikujiuliza mara mbili.
Ndio.
Nikajaza tu choice ya kwanza Doctor of Medicine, choice ya pili Doctor of Medicine, choice ya tatu Doctor of Medicine.
Eh. Doctor of Medicine zote tatu.
Nikamaliza, period.
Wow. Ehe.
Sikutaka tena maana aliniambia neno kubwa, nikasema sasa kama kweli nikienda sheria hii inaweza utakuwa hakimu, sijui utapindisha ukweli, utakuwa mwanasheria, utatetea uwezi. Yani aliniambia maneno fulani hivi. Kwa umri ule niliona kabisa huyu mzee ameona mengi, mimi ngoja nijaze tu daktari. After all, ukiwa daktari utakuwa unasaidia watu na nini. Alafu it was originally my call. Yani ilikuwa ni wito wangu toka zamani. Napambana na mikate ile, vile vitabu vya Vines and Rees kule PCB vinaitwaga mikate.
Ehe.
Napambana na mikate ile.
Ah, mi ni wa HGL, sijui hayo mambo kabisa. Yaani sisi ni wa HGL tena tukaongeza na nini ni Bible studies hapo na literature nyingine additional, lakini ni HGL pure. Kwa hiyo mlikuwa mna mavitabu hivi.
Pure. Makubwa hivi anaitwa mkate. Sasa nilikuwa napambana nayo yale aboti kidogo.
Ehe. Sio Abbott ile nyingine.
Vya biology vilikuwa viwili, tulikuwa naita Vines and Rees, yani ndo watunzi wa hivyo vitabu mkate.
Ehe. Eh.
Sasa zile, ili kufaulu biology lazima usome vile vitabu vyote viwili, ni vikubwa hivi. Lazima uvisome vyote na uvimalize cover to cover. Kwa hivyo nikasema nilikuwa napambana na mikate ile ili niwe daktari. Yani that was my motivation. Kwa hivyo leo nikichange hapa mwishoni naweza nikajuta baadaye. Kwa hivyo nikajaza udaktari. So nikasettle pale nikajaza. Kwa hiyo kwamba nilikuwa napenda kuwa daktari, yes. That was always my call.
Na ulikuja kupractice miaka mingapi baada ya kuhitimu sasa udaktari? Umewahi kupractice?
Kidogo sana. Only 2 years.
Kwa nini? Sasa mimi ndo hapo mnanichanganyaga. Yaani unasomeaje kitu, unakuwaje na uhakika wa kitu ambacho unataka kukifanya. Unakuja unakisomea, halafu baada ya kukipata inakuwaje tena?
Kwa Tanzania hiyo inaweza ikawa na sababu nyingi, lakini nadhani moja kubwa ambayo mimi inanihusu ni uelekeo tu wa kimaisha. Yani kwa mfano wakati pale tumemaliza Doctor of Medicine Muhimbili, Mi nikafanya ile internship. Of course sasa mimi nilikuwa kwenye politics za madaktari, nikaingia kwenye migomo nini. Kwa hiyo tulifukuzwa.
Ah, umeshiriki kwenye migomo.
Tulifukuzwa. Actually nilikuwa mwenyekiti wa chama cha madaktari Tanzania kanda ya Dar es Salaam.
Okay.
So wakati ile migomo inatokea 2004, 2005, mimi nilikuwa kiongozi.
Aha. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo tulifukuzwa mimi na wenzangu wengine, of course baadaye wakarudishwa.
Na mlichokuwa mnagombania kipindi hicho kilikuwa ni nini? Yaani mlikuwa mnadai mishahara.
Maslahi ya madaktari. Mshahara ulikuwa ni moja, tulikuwa na madai kama 16 hivi, lakini mshahara ni mojawapo.
Eh. Oh.
Wakati ule tulikuwa tunalipwa shilingi 126,000. Tulikuwa tunalinganisha na mshahara wa dereva wa BOT, dereva wa TRA walikuwa kwenye 500,000 na kitu hivi.
2000 na?
Alafu wafanyakazi supporting staff waliokuwa pale Muhimbili wanafanya kwenye kompyuta, uhasibu, walikuwa wanalipwa milioni 1.5.
Ndio.
Alafu daktari analipwa 126,000. Kwa hiyo tukaona hapana, hatuwezi ku 2004, 2005, yes.
Hii ni 2000 na ngapi? 2004, 2005. Okay. Sawa, kwa hiyo maslahi na mwelekeo wa maisha ukakutoa.
Lakini pia kulikuwa kuna mazingira ya kazi.
Mm.
Ya, wakati ule mazingira ya kazi yalikuwa magumu sana kwa daktari. Wagonjwa ni wengi, madaktari ni wachache, mnafanya kazi kwa muda mrefu. Unaweza ukakaa pale hospitali, yani hospitali wodini. Sio tu kwamba unaishi mazingira. Tulikuwa na nyumba pale pale, tunakaa pale pale Upanga, Muhimbili, maeneo hayo. Lakini hospitali unaweza ukakaa 36 hours, 48 hours hujatoka. Unakula humo, unakunywa humo, kwa wale wanaokunywa bia, kuna nini. Kwa kuna mazingira ya hivyo, unaweza ukaishi pale pale kwa sababu uko call.
Mm. Na hapo ulikuwa una mm.
Na huwezi kutoka kwa sababu wagonjwa wakija, hakuna mtu mwingine atakayepigiwa simu, ni wewe tu. Lakini at the end of the day hata kulipwa hiyo ilikuwa sijui shilingi 5,000 ilikuwa sijui enzi hizo. Kulipwa hiyo hela yako ya call haujawahi kulipwa hata siku moja, yani haiji regularly. Kwa hivyo kulikuwa kuna mazingira kama hayo, lakini pia wakati mnatibu wagonjwa wengine wako kwenye floor, so unainama, unaumia mgongo, unachoka, una sweti, mazingira magumu.
Na hapo ulikuwa unahudumu hospitali za umma ulipokuwa una practice.
Nilikuwa tu Muhimbili.
Aha, okay.
Hapo niko internship, niko tu kwenye mazoezi, bado sijawa daktari kamili.
Okay. Aha. Daktari kamili.
Kwa hivyo ndio hapo sasa tulipogoma, tulipofukuzwa, mimi nikatoka. Sasa kuanzia pale nikawa indifferent kidogo na kuhudumu kama daktari. Japokuwa sikukata tamaa, niliendelea, lakini nilianza kupursue vitu vingine. Kwa mfano mwaka huo 2005 nikagombea ubunge Nzega, jimbo la Nzega.
2005. Na ukashinda.
Sikushinda sasa.
Okay. Ehe.
Ningeshinda maanake ningeingia earlier. Mimi nimeingia 2010.
Ungeingia earlier. Sawa.
Kwa hivyo ndio hapo nikaanza kufikiria sasa other options. Kwa sababu swali ulikuwa umeniuliza ni kwamba kwa nini watu wanaacha zile practice. Kwa Tanzania sababu ni nyingi. Mojawapo ni hayo mazingira ya kazi, pia remuneration, yani mishahara, posho na vitu vingine kama hivyo havitoshelezi. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye kusoma udaktari sio tu lazima uwe na akili nyingi, lakini pia lazima udedicate moyo wako, akili yako, nguvu zako kwenye hicho kitu. Yani ni masomo ambayo yanakutaka uwe well rounded na umefocus kwenye hicho kitu, yani usifanye vitu vingine. Kwa hivyo to make a good doctor ni sacrifice. Yani ili uwe daktari mzuri kabisa you have to really sacrifice vitu vingine.
Ni wito. Mm.
Then the system has to compensate you, kwa sababu wewe umeacha vitu vingine, umeforfeit vitu vingine, umeamua kufanya kazi ya kuhudumia wengine. Sasa bahati mbaya kwa kipindi kile remuneration was very poor. Yani malipo yalikuwa mabovu, mazingira ya kazi mabovu, alafu tukipiga kelele kama hivyo tumefanya migomo na nini, hakuna anayekusikiliza. So somehow I was demoralized. Sio mimi tu, wengi. I know a lot of friends of mine waliacha practice kuanzia kipindi hicho. Wengine wameingia kwenye public health, wameingia kwenye vitu vingine, wengine wameacha kabisa mambo ya udaktari, wana vyeti tu, lakini walisusa kabisa wakutaka kurudi tena. Sababu zilikuwa ni hizo. Yani unaona kwamba yani mimi nimepambana, masomo yale sio mchezo, ni magumu. Sidhani kama kuna kitu kigumu kushinda udaktari. Yale masomo ni demanding, ni magumu kweli kweli. Ukiona mtu amefaulu na kuwa daktari, mpe heshima yake.
Nakuwa daktari. Na ni miaka zaidi ya eh.
Yani 5, alafu na mwaka mmoja wa internship, 6 years ndo unakuwa daktari.
Sawa sawa. 6 years.
Sasa unaanza kupractice. So ni dedication kweli kweli ya muda, nguvu, resources, lakini mwisho wa siku hamna tija kwenye maisha.
Ndio.
Kwa hiyo unaona pale kwa maisha sisi, unaona wenzako waliosoma sheria
Niseme hamna tija au hamna appreciation, yani nisemeje?
hata tija hamna. Yaani unaona vijana wote hapa wanaotuhudumia hapa, eh? Yaani kama hakuna remuneration, mwisho wa siku watakata tamaa. Yaani kama hakuna
Ndio. Sasa. Lakini naona kama vile kuna kitu umeruka. Umetoka kwenye udaktari, ukuweza kupractice kwa muda mrefu, ukashiriki kwenye kugoma ikatoka, and then ukasema ukaingia kwenye ubunge. Sasa mimi nikikumbuka, nakumbuka nafikiri ni mapema mwaka huu, kwa kuna video ilikuwa inazunguka zunguka, mbunge fulani hivi, nafikiri ni wa viti maalum, alinukuliwa akisema kwamba unahitaji hela nyingi sana kugombania ubunge. So swali langu ni kwamba ulipata wapi rasilimali, fedha na watu wa kuweza kuingia kwenye siasa? Yaani ni kitu gani ambacho kilikupa hiyo boost ya kwamba mimi ninaweza nikaingia kugombania ubunge hiyo 2005?
Yeah, kwanza mimi hakunaga kitu kinachoweza kunizuia kufanya chochote. So hakuna chochote kinachoweza kunizuia kufanya chochote.
Hata hela.
Yaani mimi nikiamua kwamba napita hapa, napita. There is nothing that can ever stop me. Yeah. I'm just made like that. Kwa hivyo nikishaamua kwa okay, napita naenda hivi, sasa nitajua nitafikaje. Kwa hiyo huko ndani nita collect resources, ziwe za pesa, ziwe za watu, ziwe za knowledge, ziwe za nini, ili nifike huko. Na mwanzoni pale ulianza kuniambia kwamba huwa napenda kuambia vijana kuhusu motisha ya kujiajiri na vitu kama hivyo, because mi niko hivyo, yani it's not fake, yani ni hivyo. Yani nilijifunza mapema sana kwamba if you go for something, just go for it, mwisho wa siku utafanikiwa tu.
Kwa hiyo ulijiajiri
Sana, mi nimejiajiri sana tu, yani muda mrefu actually, na ndiko ninakotegemea.
na ndiko ulikopata fedha.
Ila by that time ambao unaongelea 2005 nipogombea, at that time sikuwa nimeanza ile serious, nilikuwa na biashara ndogo ndogo ambazo zilikuwa zina uwezo wa kunipatia maisha, lakini siwezi kusema zingeweza kuniwezesha kushinda ubunge ama vipi, lakini mi nilikuwa naamini kwamba ninaweza kwenda kugombea, nitafika kila sehemu, nitaongea na watu wote ambao wanastahiki kunipigia kura, nitawashawishi, watanipa kura. Kwa hiyo sikuwa nawaza kuhusu kwamba pesa ndio kigezo cha kushinda, hapana.
Lakini ulikuwa unahitaji pesa. Sasa pesa ulitoa wapi?
Nilikuwa nazo, nilikuwa na kama milioni 8 hivi ndizo nilizotumia wakati ule, na hazikufaa kitu, kwa sababu mimi nilijua kwamba milioni 8 zitaniwezesha kufanya logistics tu, na nilikuwa na kagari kangu, nilikuwa na kakorona, kwa hivyo nikakawasha.
Ndizo ulizotumia?
So unajua enzi hizo kutoka Dar es Salaam kwenda kule kwetu safari ya siku 3, hakuna lami.
Ndio. Aha.
Sasa nilichemka vibaya sana, yaani mpaka nafika na kale kagari Nzega kako hoi, kwanza kukatengeneza kukaweka sawa, kakala karibu milioni. Naanza kusema nianze kwenda vijijini, narudi siku ya pili kameshavunjika, sijui nini tena huko. Nikagundua haka sintoweza, nikakaacha pembeni, nikaanza kukodi gari sasa. Kwa hivyo gharama ya kukodi gari ikala pia pesa nyingine nyingi kama milioni 2-3 hivi. Yaani ile kwa siku zote ambazo nilikuwa naenda kufanya kujipanga sasa, nazunguka kule kwenye vijiji ili watu wanijue kwamba na mimi nimo.
Kampeni. Ndio. Ndio.
Nikaprint vimabango vyangu kidogo, alafu nikatumia akili kidogo, nikaongea na waandishi wa habari, kuongea na waandishi wa habari, of course I paid wale waandishi. Kwa hiyo habari yangu ikatoka. Kwa habari ilipotoka kwenye magazeti na kwenye TV, then nikachukua yale magazeti yale ambayo yametoa habari yangu, nikayafotocopy kwa wingi, alafu nikayasambaza. Kwa sababu sasa the story ambayo iliyoko mle ilikuwa inanielezea mimi ni nani.
That's really smart. Okay.
Kwa hiyo ndo nakusema mimi nikiamua kufanya jambo langu, I just go for it. I don't care kama nimejipanga ama vipi.
Sawa sawa.
Of course sasa hivi na elimu na nini, somehow I planned. Lakini kwa miaka ile, I would just go.
Unadhani ungekuwa na zaidi ya milioni 8 kipindi kile ungeshinda?
The odds were not very much on my side kwa sababu mbunge aliyekuwepo pia alikuwa very powerful. Alikuwa mzee Lucas Seleli. Wakati huo kama unakumbuka zilikuwa stori zile sasa zinaanzaanza. Kwanza alikuwa kwenye kambi ya mgombea urais ambaye alishinda, huyu mzee Kikwete. So wale ndio walikuwa staunch supporters wa JK na JK kashinda. Kwa hiyo unamshindaje huyo?
Kwa kweli.
So it was a little bit Challenging kumshinda kutokana na mazingira ya wakati ule. So the odds were not very much kwa mimi kushinda hata kama ningekuwa na pesa, kwa sababu yule mgombea alikuwa very powerful then. Kwa hiyo zilitakiwa mbinu nyingine zaidi, sio tu kuwa na pesa. Unajua watu wengi wanadhani kushinda uchaguzi ni pesa. Hapana. Kweli pesa is one of the factors, lakini unahitaji factors nyingine zaidi, mikakati, network, vitu vingi. Kwa hiyo kushinda mpaka unaona mtu ameshinda hivi, kunakuwa kuna vitu vingi sana vimechangia yeye kupata ule ushindi, sio tu pesa.
Sasa
Sema watu wengi wanakuwa stopped kuingia kwenye politics kwa uoga kwamba lazima awe na pesa, lakini pesa tu ni vehicle mojawapo, lakini sio everything, hapana.
pesa sio kila kitu. Okay.
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba watu kwa nini tunatoka kwenye actual practice kwa wakati ule, sababu zilikuwa ni hizo, lakini kulikuwa kuna pia kuna lucrative greener pastures somewhere else. Ukilinganisha na mshahara wa 126,000 huku, ukienda ukifanya kwenye shirika unapewa milioni 1, unapewa 900,000, unapewa 800,000. It was worth pursuing that route. Sasa madaktari wanatafutwa sana, yani ni katika professions ambazo zilikuwa zinatafutwa sana kwenye soko la ajira kwa sababu walikuwa wachache.
Ndio.
Sasa mtu unapima, nibaki clinic, hospitali, natibu wagonjwa, nipate kaka mshahara na kazi kubwa zaidi, dharau na vitu kama hivyo, ama nikafanya kazi sehemu nyingine ambapo nafanya 9 to 5, I'm done. Kwa hivyo watu wakawa wana opt sasa kwamba ngoja nikafanya kwenye mashirika, kwa sababu kwenye mashirika labda unaenda Family Health International, FHI, PSI enzi hizo, ama unaenda au kwenye research organizations kama vile Ifakara Health Research and Development Center wakati ule ilikuwepo, unaenda NIMR.
Ndio.
Leo kulikuwa kuna mishahara much better, 500,000, 600,000, 700,000, 800,000 na marupurupu mengine, alafu hakuna mambo ya kukesha.
Sasa turudi
Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa wanakimbia kwa sababu hizo.
safi. Ukagombea ukashindwa 2005. Then what happened? Ikawaje kawaje? Na ndani ya hii miaka 5 kuanzia 2005 mpaka 2010 ulijipanga vipi mpaka ukarudi 2010 ukagombea na ukashinda?
Sasa kwanza uchaguzi wa 2005 uliserve kama benchmark ya mimi kuja kufaulu 2010.
Ndio.
Na kwa msingi gani? Kama nilivyokueleza pale awali kwamba kwanza nikajua mchezo unavyochezwa. Nikasema kwanza, unajua sana kuongea sio sababu ya kushinda. Una pesa sio sababu ya kushinda. Kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa uyaweke kwenye reli vizuri. Kwa hivyo kati ya 2005 2010 nikafanyia kazi swala la pesa, kwamba napataje pesa.
Ukatafuta pesa kupitia ujasiriamali ambao ndo kila siku unawakumbusha vijana.
Ehe. Na ufanya wakati ule, kabla sijakueleza tu kitu kimoja, wakati nasoma Muhimbili nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa na saluni hizi ndogo ndogo za kunyoa wanaume ambazo ziko Manzese, Mwenge, Sinza, Magomeni, vidogo vidogo vile, unajua vile visaluni vidogo vidogo vile.
Ndio. Aha. Navifahamu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa navijenga vile, nikikamilisha naweka vinyozi, naweka vifaa, kila kitu.
Ndio.
Alafu wanakuwa wananiwekea kipindi kile kwa shilingi 10,000 kwa wiki. Kwa hivyo nilikuwa navyo vile kama vinne hivi. Alafu nilikuwa na saluni ya wanawake wakati huo. Sasa mchumba wangu baadaye kuja kuwa mke wangu akawa anasimamia, ilikuwa pale maeneo ya Upanga. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hizo biashara, nilikuwa na taxi, taxi bubu, nilikuwa nazo karibu 4. Kwa hiyo kila siku naongeza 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 mpaka zikafika karibu 5. Kwa wakati naenda kugombea, hata ile pesa niliyoenda kuanza nayo ni kwa sababu nilikuwa na ako ka msingi ka biashara. Kwa hivyo mimi nilikuwa nipo kwenye game miaka yote. Kwa hiyo ilipofika 2005 tukagoma, tulifukuzwa. Baada ya kurudishwa wakawa wanarudishwa kwa makundi. Sasa sisi tuliokuwa viongozi na wale tuliokuwa kimbelembele sana hatukurudishwa.
Vinara.
Ehe, vinara neno sahihi. Hatukurudishwa. Kwa hivyo ndio the likes of mimi, Ulimboka na rafiki zetu wengine hatukurudishwa sisi. Kwa hivyo tukaanza baada ya kutoka mimi kwenye kura za maoni kule nimepigwa sasa. Gari imeharibika, pesa zimeisha, narudi mjini nimechoka. Sasa baada ya kurudi tukaa nakaa sana wenzangu tunajadiliana tunaanzaje maisha wazee. Tushafukuzwa, rais mpya ameingia, mzee Mkapa ametoka.
Aliyekuwa waziri ambaye alikuwa ametukazia kidogo ametoka. Okay, basi sasa tuanze upya kuomba kurudi.
Mm.
Kwa hivyo tulivyokuwa tunaanza upya kuomba kurudi, tulikuwa tumefungua kesi sisi kabla serikali ya Mzee Mkapa haijatoka madarakani. Wakili wetu alikuwa huyu Tundu Lissu.
Aha.
Sasa kwenye baraza la madaktari, kesi yetu kule tuliwadai vitu walete, yaani yule wakili wetu sasa Tundu Lissu, tulipowadai vitu wakawa wameshindwa kuleta.
Ndio. Ehe, ehe.
Tukaweka hoja pale, wakashindwa kwenye lile baraza la madaktari, na huwa linajitransform linakuwa kama baraza la usajili, linakuwa kama vile mahakama ya wilaya, ndio inavyokuwa.
Eh. Ndio, ndio. Mm.
Kwa hivyo sasa lile baraza baada ya kujitransform kuwa mahakama likawa linatuhukumu sisi. Kwa hivyo wenzetu waliokuwa wana, maana tukapewa options mbili baada ya mgomo sasa, ambaye hataki kwenda kwenye mahakama anapewa barua anarudi kazini.
Mm.
Sasa sisi tukasema sisi tukisema hatutaki kwenda kwenye mahakama tutapata haki kweli huku?
Mm.
Sisi ndo tulikuwa vinara. Sisi tukakataa, tukasema tunaendelea na mahakama. Kwa hiyo sisi tukaendelea na mahakama. Tulipoendelea na mahakama, wakati mahakama inaendelea, kikao cha kwanza kikafanyika, tukawapiga maswali wakashindwa kujibu hoja zetu. Baada ya kushindwa, kikao cha pili kile kilipoenda, tukaenda kikaahirishwa. Mahakama haikuwahi kukaa tena. Kwa hivyo kukawa tena hatuwezi kupata haki yetu kwenye ile mahakama, kwa sababu ile mahakama inakuwa controlled kwa nyuma huko, kwa hiyo haitendi haki.
Mhm.
Kwa hiyo tukasema tunafanyaje hapa, turudi kwenye mbinu za kisiasa, tuombe tu turudishwe, tuachane na mambo ya mahakama.
Okay. Sasa.
Akili zikatuingia. Kwa hiyo ile Januari 2006 tukaanza sasa swala jipya sasa la kurudi kwenye mfumo ili turudishiwe leseni zetu, turudi tukamalizie internship zetu, waliokuwa kwenye ajira, waliokuwa wanasoma masters, ubingwa, warudi wakaendelea na masomo yao.
Mm.
Basi kila kitu kiwe kimeisha.
Kwa hiyo hapo ndo sasa ukajikita zaidi kwenye biashara.
Ehe, sasa hapo Januari 16 nilifungua kampuni. So yani mambo yaliyotokea Januari, it was a very busy month.
Oh. Eh. Okay.
Very transformative.
Eh.
Kwa hiyo kwanza pale ndo nikaanza harakati za kampuni, nikafungua kampuni kabisa sasa, a limited liability corporation.
General Supplies au ilikuwa ina deal na nini?
Ilikuwa na mambo mengi. Mwanzo wakati tulikuwa nafanya mambo ya IT.
Mm.
Wakati huo unajua, sasa ile dunia ya IT is coming up, kila mtu anafanya IT, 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 internet, networking, nini, cyber security, such kind of things.
Mm. Mhm. Ndio.
Kuna sisi tukafungua kampuni ya mambo ya IT na rafiki zangu wengine tu wawili. Kwa hiyo wakati huo huo tukaanza kushughulikia ile swala na wenzangu la kurudi kwenye mfumo sasa. Maana tulikuwa tushakuwa blacklisted.
Sasa.
Hapo mimi nilikuwa nishaajiriwa kwenye shirika moja kule Ifakara, hiyo la research, mshahara mzuri, kazi nzuri, nafasi ya kusoma PhD.
Mm.
Nikapigwa chini. Yaani nimefanya kazi mwezi mmoja, ikaja barua, kumbe lile shirika lilikuwa chini ya serikali. Yaani ni mali ya serikali lakini limeachwa liwe independent.
Ah, okay.
Sasa walivyogundua tumeenda kule na tumeajiriwa, wakapeleka barua, tukapigwa chini.
I see.
Wakagundua hapa tumeshakuwa blacklisted, hakuna namna tunaweza tukapata ajira popote.
Eh, ndio.
Wengine walikuwa wameenda Aga Khan, barua zikapelekwa kule. Kumbe Aga Khan ni shirika la kidiplomasia. Yule huyo Prince Aga Khan na serikali wana agreements fulani.
Ndio, ndio. Wana mahusiano eh.
Kwa hiyo akiambiwa yule, akituma maelekezo huku unapigwa chini.
I see.
Kwa hivyo pote tukakuta milango imefungwa. Pote unapojaribu huwezi kupata ajira, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tukasema jamani, let's go and make peace with the government.
Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana eh? Hivi vitu vinawezekana, yani kwamba unaweza ukawa blacklisted na usifanikiwe.
Ah, kabisa.
Okay.
Hey, chief.
Ehe. Ehe.
Inawezekana. Serikali sio ya kuchezea.
Sawa. Sawa sawa.
Unataka uende kwa akili kidogo.
Ndio.
Sasa tulishapita hayo mambo yote.
Uende na mfumo.
Kwa hiyo ukiniona leo hii hapa nishafinyangwa, nishaiva, niko tayari.
Mm. Fingingi. Sawa.
Kwa hiyo tukasema hapa turudi tukamtafute Rais Kikwete, ndio ametoka kuapa sasa Januari 2006.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo ndio tukaanza sasa kutafuta, tukamtafuta Shehe Mkuu, tukamtafuta au ndo waliotuokoa sasa.
Mpaka shehe.
Tulibidi tutumie akili sana.
Okay.
Namna tushagundua hapa maisha yanaharibika.
Ehe.
Watu wengine ndio tulikuwa wengine ndio tunaoa.
Eh. Na shehe kwa sababu why shehe? Why not padri, mchungaji?
Tulitumia wote.
Aha, okay.
Tulimtumia Askofu Elnaza Sendoro wa KKKT enzi hizo, tukamtumia huyu mzee Mwadhama anaita Mwadhama Polycarp Pengo, tukamtumia na Shehe Mkuu enzi hizo.
Ndio. Ndio, ndio. Eh. Polycarp Pengo ndio. Aisee, watu wazito.
Sasa pale ndo unajua kabisa kwamba ukishawatumia wale sasa rais lazima wasikilize. Sasa hao ndo wazee kwenye nchi, unafanyaje?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukajiongeza tukasema hapa twende hivi, hii njia ndo rahisi, kwa sababu hapa hakuna namna, tushalikoroga hili. Kwa hiyo ndo tukaanza kwenda kwa hao wazee. Kwa hiyo tukapita, tukapenya, tukapenya, wale wazee wakafanikiwa kufikisha ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sasa wakati huo akatoa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba turudishwe kazini. Kukawa kuna barua kabisa imetumwa Wizara ya Afya. Watu waliikalia ile barua toka Januari, tumekuja kupewa sisi barua mwezi wa 7 2006.
Miezi 6.
Ndo tunarudishwa sasa. Kwa hivyo tulisota kidogo pale.
Na hamwezi kudai labda hayo marupurupu ambayo labda yamejilimbikiza kuanzia mwezi tangia barua imetoka mpaka mlivyorudishwa.
Wezi. Wewe kwanza umerudi kwa nguvu za kisiasa. Kwa sababu sasa kwa nguvu, kwa taratibu za kisheria tuko mahakamani, unatakiwa ukumbuke tuko mahakamani.
Ndio. Ah, bado mko mahakamani.
Hizo ndo kwa utaratibu. Kwa hiyo ingetakiwa tuendelee na kesi, lakini kesi hamuitwi tena, yani mahakama haikai.
Okay.
Kwa hiyo utajua itakaa lini. Na ikikaa itaweka ajenda yenu ama haiweki ajenda yenu. Na huna namna ya kuiforce mahakama.
Sawa.
Umeshaelewa?
Kwa hiyo mkarudi mwezi wa 7 sasa.
Tukuja tukarudi mwezi wa 7. Sasa mimi kuanzia pale nikawa nimeshaamua kuchange my course. Nikabadilisha uelekeo, nikasema I think clinic sio kwa ajili yangu, I'll do public health.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kutafuta courses, kwa sababu nilipofanya ile Ifakara nikaona maisha ya kule ya research ya nini, nikasema nitafanya masters ya mambo ya public health na research na epidemiology, kustudy magonjwa na nini. Nikabadilisha, nikasema clinic sirudi tena. Kwa hiyo wacha nimalizie tu hii internship, niweke sawa records zangu na serikali, and then nitaenda kwenye masters. Kwa hiyo nikaanza kutafuta nafasi za vyuo. So mind you, hapo nimefungua biashara, hapo hapo natafuta nafasi ya masters, hapo hapo napambana kujibu simu za wajumbe kutoka Nzega.
Ndio. Ya masters. Na unajitayarisha na safari?
So I was very busy. Hapo hapo na mke, I have to start off maisha.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa
Na unajitayarisha na safari ya 2010 kuwania tena, si ndio?
si ndio unadili na wajumbe sasa, uwazoee, wajue na vitu kama hivyo.
Na wajumbe.
Kwa hivyo kuanzia pale sasa nikaamua kwenda kusoma masters. Ndio saa 2006 August nikaenda kusoma Sweden masters. Kwa hivyo huku nikaacha wenzangu wanaendelea na biashara. Kwa hiyo nikaenda hivyo 2007 nikaingia kwenye chama siasa, nikagombea nafasi mbalimbali za uongozi, ujumbe mkutano mkuu, ujumbe halmashauri kuu, sijui nani, ili niwe karibu na mfumo sasa. Kwa hivyo nilipogombea na nikashinda hizo nafasi, nikaanza kujenga pia network sasa ya marafiki. Kwa hiyo hapo sasa ndo tukaanza kuwa tuna network na kina Nape, the likes of Januari, Makamba. So najifunza wenzangu hao wote sasa wanataka kuingia bungeni. Kwa hivyo so there are so many of them, wengi tu, wengine mpaka leo hawajawahi kubahatika kuingia, lakini mwingine mfano Mheshimiwa Zedi alikuja akaingia Bukene baadaye. So tukawa tuna network. Ukisikia mtu anagombea, Mheshimiwa Kakunda alikuja akaingia Sikonge, basi tunakutana sasa, yani vikao, unakutana na wenzako ambao wana nia ya kugombea. Kwa hiyo tunafundishana mbinu. Bana wewe kwako umefanya nini? Mimi nimefanya hivi. Hey, bana umefanya nini? Kwa hiyo tukawa tunajifunza, unaongea na watu, unaongea na watu, unajua.
Hiyo kitu bado ipo mpaka leo?
That's the only way utaingia kwenye politics. Yani you have to know waliomo wanafanya nini na wanaotaka kuingia wanafanya mbinu gani.
Okay.
You have to really know the game.
Wanasemaga wanasiasa wapendani, ndio maana nimekuuliza hilo swali.
Amna, inategemeana. Si ndio nimesema inabidi ujenge marafiki, people ambao watakupa ushauri ambao ni honest.
Inategemea.
Mpaka leo mtu kama mimi hivi siwezi kuwa eti sina marafiki kwenye siasa. Ninao watu ambao watanipa ushauri honest. Kama nimechemka wataniambia hapa bro,
Na unasikilizaga ushauri.
hii umechemka. Of course I do. Nisinge survive mpaka hapa nilipofika.
Sawa. That's.
Kwa hiyo this is how nilikuja nikaingia. Kwa hiyo nikajenga network na kina Beno Malisa, alikuwa ndo makamu wa mwenyekiti wa UVCCM, kina Ridhiwani Kikwete, kina Masauni enzi hizo.
Nakumbuka.
So enzi hizo sasa mimi hizo harakati zote hizo niko involved at the center. Yani siko pembeni, yani niko at the center nafuatilia kweli kweli. Ukisikia kuna shughuli Dodoma nipo. Sijui shughuli Mlimani City wanachangisha, sijui michango ya CCM nipo. Yani ni mashati ya kijani na mimi tuko bega kwa bega.
Leo umevaa la blue.
Lakini huku mtaani niko naendelea na biashara zangu. Hapo nishasoma, nishamaliza masters, nikasoma MBA.
Ishamalizana na mambo, wakati nilikuwa nasoma PhD. Kwa hiyo nasoma tu ile distance, naenda mara moja narudi. Kwa hiyo wakati huo unapambana na masomo, wakati huo unapambana na kutafuta hela, wakati huo unapambana na kujiandaa kuingia kwenye politics, wakati huo unapambana na kuanzisha familia.
So let's fast forward.
So
2010 umegombea tena, umeshinda, umeingia bungeni. Na hapa nikiangalia historia yako, wanasema 2015 ndo ulichaguliwa kuwa naibu waziri, si ndio?
yeah.
Kwa hiyo kuanzia 2010 ulivyoingia bungeni, kitu ambacho mimi huwa kwanza natakaga kuelewa ni kwamba kwa mfano, hivi mpaka uingie kwenye baraza la mawaziri inakuwaje? Hilo la kwanza. Yaani kama mbunge unafanyaje uonekane mpaka uingie kwenye baraza la mawaziri? Na katika hilo sasa labda ndio unaweza ukatuelezea kwamba kuanzia 2010 mpaka 2015 labda ni kitu gani kilikunadi wewe mpaka ukaonekana, mpaka ukateuliwa kuwa naibu waziri. Lakini vile vile mimi nikataka kuiunganisha hiyo pia na kuna swala moja Kenya wenzetu wametushinda, huwa wanachagua ma technocrat. Yani unakuta kama ni sekta ya afya, wizara ya afya wanamchagua daktari ndo anaenda kui lead hiyo sekta. Unadhani kwamba hicho kilichangia? Na je, hiyo ndio unaweza kusema utamaduni wetu Tanzania kwamba tunaangaliaga viongozi na qualifications zao na background zao na kuangalia kwamba huyu anatufaa kwenye sekta hii, huyu tumpeleke kwenye sekta hii?
Kwanza kwamba inakuwaje mpaka unachaguliwa kuwa waziri ama naibu waziri? Jibu ni la rahisi tu kwamba you become or you don't become a minister at the pleasure of the president. Ni yeye atakavyojisikia, nani awe waziri, nani awe naibu waziri, nani asiwe. Period. Hakunaga sababu. Kwa hiyo
Lakini si kuna vigezo lazima atakuwa anavizingatia?
anajua yeye,
Havijawahi kujulikana.
hakuna mtu anayeshirikiana naye, hakuna mtu anayempangia wala anayemshawishi.
Ndio.
Yaani katika privileges ama the perks of being president, one of them ni kuwa na discretion ya kuchagua baraza lako la mawaziri.
Aha.
So hiyo ni katika
Hii katiba yetu tulionayo sasa hivi pia.
privileges zenyewe za uhakika, na ni dunia nzima. Yani anayepanga baraza la mawaziri haingiliwi na mtu.
Ndio.
Yani anaweza akashauriana na, kwa mfano sisi katiba yetu tunasema atashauriana na waziri mkuu, ni kushauriana, anaweza akashauriana naye, anaweza akashauriana naye, anaweza akapokea ushauri, anaweza asipokee ushauri. Kwa hiyo haina guarantee sana, lakini principle ya rahisi kabisa ya diplomasia ya kwamba mtu ameshakuwa rais anafanyaje kuunda baraza lake la mawaziri ni raha yake atakavyojisikia yeye. Kwa hivyo hakuna formula. Kwa hivyo kwamba atachaguliwa technocrat kwenye mfano mimi ni daktari ndo niwe waziri wa afya, sio lazima. Ndio maana mimi nimewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Mimi sio mtu wa misitu ama wanyamapori, mbona nimekuwa waziri wa maliasili na utalii?
Ndio.
So sio kwamba eti kwa sababu umesomea uinjinia then utakuwa waziri wa ujenzi. We ni pilot ndio utakuwa waziri wa uchukuzi. Na hakuna hiyo formula kwa Tanzania. Na
Unadhani kwamba inatakiwa iwepo? Labda tutakuwa tuna more targeted solutions.
sababu mimi I don't believe in that unfortunately. Unachokiona kilichotokea Kenya ni experiment ya demokrasia ambayo wamejaribu kuiga kutoka kwa Marekani, ambayo kwa Kenya naona kama ina fail sasa hivi, kwa sababu ukitazama baraza linavyoingia, kwa mfano ukitazama hizi fracas zilizotokea hapa katikati, mwisho wa siku amerudi kwa politicians. Basically wale sio technocrats, jamaa zangu wengi tu ambao najua ni wanasiasa wabunge kabisa wa miaka yote, wameshakuwa mawaziri zamani. Ilivyokuwa technocrats maanake wangepanda kwenye ranks, yani kwamba umetoka ofisa, umekuwa manager, umekuwa director, umekuja kuwa labda katibu mkuu, afu umekuwa waziri. Ukisema technocrats inatakiwa iende hivyo. Yani unaona hapa Tanzania technocrats wana grow mpaka wanakuwa permanent secretary, katibu mkuu kwenye wizara, au ndo technocrats. Sasa ingetakiwa kwa ule mfumo wa Kenya, ingetakiwa wa grow mpaka wawe minister. Sijui umeelewa maana yake. Lakini sasa hivi it's not the case. Wanachukuliwa politicians, yani watu ambao walikuwaga ni wabunge zamani, walikuwa ni mawaziri zamani, baadaye wanakuja wanatolewa kuwa cabinet secretaries, wanakuwa mawaziri sasa. Yani cabinet secretary ndio wanaita waziri kule Kenya. Sasa hivi wanachaguliwa kuwa ma CS wengi tu. Umeona?
Kwa hiyo kwa
Na actually almost zaidi ya nusu sasa hivi kama sikosei, Ni waliokuwa politicians, kwa sababu ili kutengeneza peace kwenye politics zao za Kenya imebidi lazima wagawane zile nafasi.
Ndio.
To be honest, lazima walikaa mezani kwenye mabenchi yetu ya kisiasa ya kimya kimya huko, wakakubaliana, bwana, hawa watoke ukanda huu, hawa watoke ukanda huu, hawa watoke ukanda huu, kuwe kuna peace kwenye nchi. Basi ndicho walichokifanya. Kwa hiyo na ili watu kwa mfano watu wa Nzega, Wanyamwezi kama hivi sisi, ama waone kwamba tunawakilishwa kule, lazima waone sura ya Kinyamwezi kule. Sasa sura ya Kinyamwezi maarufu lazima itakuwa ya politician tu, haiwezi kuwa ya msomi fulani hivi ambaye alikuwa director kule wizara.
Nimekuelewa.
Anasema huyu nani ana jina la Kinyamwezi, huyu atakuwa ndugu yetu labda, si ndio eh?
Okay.
Lakini wakiona Kigwangalla anasema ah, okay, tumewakilishwa pale, kuna Kigwangalla, sijui umeelewa. Kwa hivyo kwa Kenya, in order to make peace, I think they had to do that. Wamerudi tu kwa politicians ambao ndio mashuhuri, ndio wenye mtandao mkubwa, ndio wanaweza kuwatuliza wananchi kwenye maeneo yao, wamewapa nafasi za uwaziri. Kwa hiyo they are no longer technocrats. Kwa hiyo kujibu ile swali lako kwamba je, ninaona kama vile ni lazima wawe
Na taaluma.
wataaluma kwenye eneo husika, jibu langu hapana. Na and I strongly believe kwamba kuwa kiongozi kwenye level ya waziri sio lazima uwe mtaalam kwenye lile eneo. Unatakiwa uwe mtu ambaye uko well rounded, uwe na exposure, uwe progressive, uwe unajua sera na imani za chama kinachotawala, kwamba unajua chama changu kinataka kitu fulani, rais wangu ana maono fulani, anataka kuipeleka nchi hapo, ilani yetu ya CCM imeandikwa hivi, nataka tuipeleke nchi hapa kwenye eneo hili ambalo nimepewa mimi, and then you just walk through kwenye hayo maeneo kwa kutumia hivyo vigezo.
Okay.
You just need to be smart ku translate hayo maono mbalimbali ambayo yameandikwa ama ambayo umeambiwa na aliyekuteua, kwa sababu rais anapokuteua wakati mwingine hutokea akawaita mawaziri ama akamwita mmoja mmoja ama akawaita wote akawaambia, wewe bwana, nataka wewe nimekuteua kuwa waziri wa watoto, nataka ufanye moja, mbili, tatu kwa watoto.
Ndio. Anakupa zile priorities zake.
Exactly. Basi kwa hiyo wewe utatekeleza zile kwanza, ukizimaliza utaenda anakupaga na ile unasikiaga dhamana. Ile dhamana ni document.
Ndio.
Wengine hawajui maana ya dhamana ni nini. Dhamana ni document imeandikwa. Yaani rais anapotengeneza ile baraza la mawaziri anakuwa ameandika maono yake mle kwenye ile dhamana, inaitwa instrument. Ile ndio inayokupa mamlaka wewe. Yaani anakuwa ametoa yale mamlaka yake alionayo yeye kama rais kwa mujibu wa katiba, amekupa wewe waziri ili umsaidie. Kwa hivyo sasa ile instrument anapokukabidhi pale, wewe ndio unaenda kuisoma ile sasa, unaitranslate, alafu unawaita wataalamu wako, unawapa vision. Kwa hiyo ndio maana waziri mzuri ile ukiteuliwa tu immediate lazima ukisha translate ile na ukishapokea maelekezo kutoka kwa aliyekuteua, kwa maana kwa mheshimiwa rais, unaita watu wako, unawaambia jamani, hapa najua mlikuwa mnaenda hivi, mnaenda hivi, mnaenda hivi, lakini kwa sasa mwongozo ni huu hapa. Kwa hiyo unawaelekeza sasa wale wataalamu, akiwepo katibu mkuu na timu yake yote ya technocrats, kwamba rais anataka hiki, moja, mbili, tatu, na kwenye instrument niliyokabidhiwa mimi kipaumbele cha kwanza ni hiki, ni hiki, ni hiki.
Sawa.
Sasa katika haya yote twendeni na haya matano.
Sawa. Sasa dokta, katika ile instrument hiyo dhamana, kwa hiyo ulivyokabidhiwa, ulivyokuwa naibu waziri wa afya, ile ulivyokuwa unawahi kazini na kufunga mageti, ile ilikuwa ni dhamana ulikuwa umekabidhiwa, au ile ilikuwa ni wewe unajiongeza katika kuhakikisha kwamba wizara
Ninywe maji kwanza.
katika kuhakikisha wizara yako inafanya kazi kwa ufanisi? Yaani najaribu kuelewa, maana unajua watu wengi sana wakisikiaga manaibu waziri, kwanza kuna manaibu waziri wengi sana hatuwajui kwa sababu labda they are very quiet. Watu wengine pia wanaamini kwamba cheo cha unaibu waziri ni kama ceremonial tu, yani kwamba awepo in case waziri labda hayupo. Lakini wewe ulikuwepo, tulikuona ni naibu waziri, ulikuwa unaonekana, tulikuwa tunakusikia, ulikuwa tofauti na manaibu waziri wengine. Kwa hiyo ile ilikuwa kwenye ile document, kwenye dhamana, au ilikuwa wapi?
Hapana. Kwanza naibu waziri hana dhamana. Dhamana anapewa waziri tu.
Sawa sawa. Ndio maana nimeuliza.
Dhamana anapewa waziri, alafu kwenye ile dhamana anakuwa waziri ameelekezwa kumgawia majukumu naibu waziri.
Sawa. Okay.
Ameelekezwa na rais aliyemteua kuwa waziri na akamkabidhi ile dhamana kwamba katika haya majukumu niliyokupa utakasimu baadhi ya majukumu kwa naibu waziri na utampangia kazi naibu waziri. Kwa hivyo sasa mkiingia kule ofisini, sasa waziri wako atakupa kazi kwa maandishi, atakuandikia kabisa kwamba nakukabidhi kwenye idara fulani jambo hili, nakukabidhi kwenye sekta yetu eneo hili, eneo hili, eneo hili. Kwa mfano mimi nilipokuwa naibu waziri wa afya nakumbuka nilikabidhiwa mambo ya hospitali, nafikiri zile za kukagua zile hospitali za mikoa, za wilaya. Alafu nilikabidhiwa training, nilikabidhiwa idara ya tiba asili ile, nikawa napambana na kina Juma Mwaka.
Nakumbuka ile uliwapigisha mchaka mchaka.
Kwa hiyo nilikabidhiwa idara ya training, mafunzo yote nilipewa mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yote ya mafunzo katibu mkuu anakuwa ameshaelekezwa na waziri kwamba pamoja na kuyapeleka kwa waziri, kwa sababu lazima yafike kwa waziri, kwa sababu ndio mwenye dhamana. Pamoja na kuyapeleka kwa waziri, lakini naibu waziri atakuwa anafanyia kazi. Kwa hivyo anapokuletea wewe lazima amjulishe waziri. Kwa hivyo mbali na mafunzo, pia traditional medicine, tiba asili, nilipewa vitu vitano nakumbuka. Dental, huduma zote za meno nilikabidhiwa mimi. Umeona? Kwa hiyo mbali na mambo mengine hayo, unakuwa sasa unapokea pia maelekezo mbalimbali ambayo waziri atakuletea kwa maandishi. Lakini pia kila wakati utakapotaka kwenda kufanya kazi, utamuomba ruhusa na ridhaa waziri mwenye dhamana. Lakini pia pale ambapo waziri mwenye dhamana hayupo, naibu waziri anafanya zile kazi zote za waziri. Ndio dhamana inavyoelezea. Kwa hiyo pia kuna kitabu, kuna kile kitabu chekundu unaonaga kimeshikwa, wanakabidhiwa pale wale viongozi wanapoapa. Kile kinaelezea mahusiano kwenye ofisi za umma kati ya waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi na watu wengine. Kwa hivyo lazima kile ukisome cover to cover ili ujue namna ya kutrade kwenye ofisi ambayo umekabidhiwa. Kwa hiyo sasa ukiunganisha yote hayo, naibu waziri ana kazi nyingi tu za kufanya na zinajulikana, japokuwa hana dhamana. Sasa kukosa dhamana kuna mnyima tu fursa ya kuandika moja kwa moja ushauri kuleta kwa rais, kupeleka kwa rais. Anakuwa hana, lazima apitishe kwa waziri. Kwa hiyo kama ana mawazo yake hawezi kuyapeleka moja kwa moja, lazima ampe waziri wake ili waziri ndo ayapeleke.
Kwa hiyo waziri ndo alikuwa anakuelekeza kufunga mageti.
Hakuelekezi. Sasa ni wewe unavyotafsiri majukumu uliopewa.
Aha, okay.
Lakini kwa mfano kwenye swala la mageti ambalo umependa kumeuliza mara mbili, nilikuwa nishalikwepa.
Ndio. Turudi pale make naamini watumishi wa wizara kipindi kile hawawezi kukusahau mpaka leo.
Umenirudisha.
Mimi naamini uliacha historia. Kwa hiyo turudi pale. Yaani yale yalikuwa maelekezo
Of course, okay, ngoja nikueleze kilichotokea. Sio maelekezo ya waziri, ule ni ubunifu wangu mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Yaani mimi nilipofika pale, inaanzia mbali kidogo, wakati wa kampeni za Rais Magufuli, nilikuwa kwenye ile timu ya mikakati.
Ndio.
Kwa hivyo nilipokuwa kwenye ile timu, siku moja katika moja ya vikao kule, kuna mjumbe mmoja akaelezea namna ambavyo Wizara ya Afya iko packed na madaktari wengi kuliko ambavyo wapo mikoani na wilayani kwenye mahospitali. Na wakasema hili ni tatizo kwamba tunawahitaji madaktari wakatibu watu kule, lakini hawa madaktari wote wamekaa Wizara ya Afya, wamekaa NIMR, wamekaa Dar es Salaam. Madaktari walio wengi zaidi wako Dar es Salaam. Yaani sasa zaidi ya nusu ya madaktari wako Dar es Salaam tu. Huku mikoani vipi? Kuna mtu aliwahi kuuliza hilo swali. Kwa mimi nilipofika wizarani, kasema mimi ndo naibu waziri sasa, ngoja niangalie madaktari wako wapi. Kwa hiyo nikafanya analysis, nikafanya uchambuzi wa madaktari walichosomea na mahala walipo, ili nione jinsi walivyotawanyika.
Uwiano.
Nikasema yule jamaa aliyesema vile alikuwa sahihi. Lakini nikasema wakiwa hapa wizarani wanafanya nini? Yaani na wanafanya kwa wakati gani? Kwa hiyo nika observe, nikaona kwanza wiki ya kwanza madaktari wengi ambao wako pale wapo kwenye miradi ile ile nilichokuwa nakikimbia mimi kule kliniki na kuja huko kwenye miradi, kulikuwa kuna greener pastures.
Umekuja kukutana nacho.
Kwa hiyo wako kwenye miradi. Kwa hivyo hawako kwenye utaratibu wa mambo ya ruhusa za kiutumishi, na kwa sababu wako kwenye miradi maalum. Ile miradi ina malengo yake, ina goals kwamba umefikia hapa, ina KPI zake, kila kitu. Kwa hiyo wao wanakidhi matakwa ya ile miradi na ripoti ziko clean, zinasaidia nchi.
Wamemaliza, lakini hawafuati ule utaratibu wa kawaida wa kuhudhuria ile asubuhi saa 1:30 mpaka saa 10 sijui, hawafuati ule utaratibu. Kwa hiyo mimi nikasema kwa nini hao si ni watumishi wa umma? Hata kama wapo kwenye miradi lazima wafuate. Kwa hiyo mimi nikawa natafuta namna ya kuamsha hili jambo, yani kuliibua hili jambo liwe issue, alafu tuliwekee utaratibu. Kwa hivyo nikaenda nikajadiliana sikio na bosi wangu, waziri alikuwa Ummy Mwalimu, na katibu mkuu alikuwa Dr. Mbando kama nakumbuka hivi. Basi kwa hiyo tukakaa kikao, mimi nikawaeleza, jamani, mimi nina nia ya kufanya kitu hiki. Vipi mnaonaje? Kwanza waziri alikataa, akashtuka, akasema bana hii bana, it will be too much na nini. Nikamwambia hapana. Hii ni aina tu mojawapo ya ubunifu, kwa sababu unaona rais anashtukiza, anafanya ziara za kubabatiza huyu hapa. Na sisi lazima tufanye vitu fulani vinavyoendana na nia ya rais ya kuiamsha nchi, yani kukimbiza kimbiza watu.
Ambavyo vinaakisi. Okay. Ndio.
Sasa baadaye katibu mkuu akasema, lakini mimi nashauri tufanye, sio kitu kibaya, kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Mimi nilikuwa nimewaambia kwamba mimi malengo yangu tupate mahudhurio ya watu, tuone yalivyo katika hali yake ya kawaida, alafu ndio tutafute tiba. Sina nia yoyote ya kumchukulia hatua mtu yeyote ama nini. Nataka tu tuone ilivyo, alafu kwa hilo zoezi tutakapokuwa tumelifanya na likakamilika, tutajua nini tufanye kule mbele. Tuanzishe biometric registration wakati watu wanaingia, ama tuweke cameras, ama tuweke mfumo wa kielektroniki wa registration wa attendance na nini. Akasema I think this is a good idea. Na nikasema na hii tuifanye kwa nchi nzima, kwa sababu kule mawilayani tunakotoka kwenye majimbo yetu, unaenda kijijini, unaenda kutembelea kituo cha afya saa 5, saa 8, unakuta watu wamejaa wanasubiri chanjo. Mtu wa chanjo kumbe kaifata chanjo mjini kwa sababu hana friji na vitu kama hivyo. Alafu wamama wanasubiri pale, wengine wanakata tamaa, wanaondoka, wanaenda kupikia waume zao, watoto wengine wana miss opportunities za kuchanjwa kwa sababu siku inakuwa imepita. Kuna mambo mengi yanayohusiana na mahudhurio. Hiki sio kitu kidogo, tufanye. Wakanielewa, wakakubali tufanye. Lini? Nikamwambia tufanye kesho. Sawa sawa. Basi sasa bahati moja nzuri, waziri, mimi naibu waziri, katibu mkuu, tulikuwa tuna tabia ya kufika saa 11. Unajua zile foleni za Dar es Salaam. 11 tuko ofisini, 12 ile watu tushakaa ofisini tunaendelea kuona mafaili. Sisi sasa viongozi wakuu wote tulikuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo sisi kwetu haikuwa issue. Watumishi wengine wanakuja saa 3, wengine wanakuja saa 4, wengine wanakuja saa 8. Anakuja tu ana sign off kidogo, ana sign daftari la mahudhurio, inakuwa liko wazi tu pale, alifungwa. Hakuna mtu anayepiga mstari mwekundu kuonyesha kwamba leo waliowahi ni hawa, kila atakayekuja kuanzia hapa amechelewa. Hakuna kitu kama hicho. Watu walikuwa wanakuja wanajiingia na kutoka tu. Kwa hiyo mimi nikasema tunafanya intervention. Kwa hivyo sasa tuliposema tunafanya hiyo intervention, ndio mimi kesho yake nikaenda, nikafika ndani ya muda, sikumwambia mtu yeyote, nilikuwa najua watu hao watatu tu. Asubuhi ile nilipofika ule muda cut off point ya kwenye sheria, nikamwambia afisa utawala funga gate. Akafunga gate, mimi saa 1:30 mimi nikakaa pembeni.
Saa 2.
Bwana. Sasa magari yanakuja, unajua pale jirani na AFM, it's a busy road.
Ndio, ndio.
Magari yanakuja kutokea kule, kama unatoka kule kwenye ile garden, Botanical Garden, yanakuja hivi, mengine yanatokea huku upande wa Kitega Uchumi, yanakuja hivi ili yaingie kwenye lile geti pale.
Botanical Gardens kule. Ndio. Geti limefungwa.
Sasa geti limefungwa. Sasa wanapiga honi, wanashangaa mbona geti limefungwa tu. Sasa mmoja akashuka, akaja akaliweka gari lake pembeni. Unajua sasa wakati magari yanapaki huku na huku. Kwa hiyo parking zinakuwa zimejaa. Mmoja akabahatika akapata parking, akashuka. Mimi naona tu nimekaa kwa pembeni pale na kamera zangu. Wenyewe hawaoni, kamera tumezificha kwa mbali, zina boom kule. Basi ile amefika pale akachungulia, akaingia, akafika pale akakuta tayari nimeshapiga mstari mwekundu. Mlinzi anamwambia unaweza ukasaini hapa. Akasema kwa nini? Nani kapiga mstari? Akasema Mheshimiwa Naibu Waziri amepiga mstari. Mimi namsikia anajibishana na mlinzi pale. Akasema okay. Mimi basi leo usisaini bana. Akapita. Akaja mwingine tena.
Yaani akapita akaingia ndani kweli.
Akaingia ndani bila kusaini.
Okay.
Akaja mwingine naye akaambiwa hivyo. Akasema acha nisaini, akasaini pale chini. Akaenda. Sasa kule magari yakawa yamekuwa mengi. Nikamwambia wale vijana wa cameras, nendeni sasa mkayachukue yote. Alafu ndio pale unaona ile picha nilikuwa nawaelekeza, ndio mimi nilikuwa nawaelekeza, wakaenda kule Wakayachukua yale magari ma DFP sasa.
Waliochelewa.
Unajua yale ma DFP magari yale ya serikali, yale ya miradi hivi.
Ndio, ndio.
Basi wakayachukua yote, jamaa wakaanza kugundua, wakaanza kurudi nyuma, wanakimbia sasa. Basi that was it. Nikamwambia fungueni geti, geti likafunguliwa
Na unadhani kwamba hiyo intervention ilifanya kazi au labda ilikuwa ina ripple effect kwa wizara nyingine, wamebadilika tabia mpaka leo?
sana. Sustainability yake sijui. Lakini at least kuna maeneo ambayo nimekuta inafanya kazi. Nilienda hospitali ya Mtwara nikakuta bado kuna bio. Maana baada ya pale tulitoa maelekezo sasa vituo vyote vya afya na hospitali zote kuanzia za taifa, za kanda mpaka za mikoa na za wilaya lazima waweke biometric registration, ile kusaini kwa dole gumba hivi.
Ndio. Ambayo inakuonyesha mtu akiingia ni saa ngapi akitoka.
Ehe.
Okay.
Alafu tukaweka utaratibu wa maafisa wale maafisa utumishi na maafisa tawala kwenye taasisi zote za umma ambazo ni za afya, kwa sababu huwezi kutoa maelekezo nje ya sekta yako. Lazima wakague na wawaandikie barua watu ambao walichelewa. Kwa sababu sasa ukikagua manake unaenda kule kwenye records ya ile mfumo, utaona sasa nani na nani waliweka dole gumba pale ndani ya muda na nani hakuweka. Kwa sababu pia usipoweka dole gumba kuna riski, zikipita siku 5 wewe ni mtoro kazini, unafukuzwa kazi.
Aha, serikalini ni siku 5.
Umejifukuzisha 5 tu.
Aha.
Utoro siku 5 bila taarifa, umejifukuzisha kazi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kuna hiyo ni pin moja mbaya sana kwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo ni lazima uweke dole gumba. Kwa hiyo kama umechelewa tutajua ulichelewa. Ulifika lakini ulichelewa.
Ulichelewa.
Kwa hivyo ule ukawa mwiba. Lakini mpaka leo hii ukienda pale hospitali ya Amana, nilikuwepo pale mwaka jana, nilikuwa nipeleka mgonjwa pale, nikaenda kumsalimia mganga mkuu.
Ndio.
Nilipofika pale nikakuta kuna biometric registration, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi saa 12 alfajiri ile ndo watu wanaingia sasa maofisini.
Biometric. Ndio.
Nilikuwa naona watu wanapita wanaingia, wana sign pale, wana sign off, wana sign off.
Nice. Okay.
Which means yule anaye manage ile hospitali ni mtu ambaye alikuwa anataka watu wawe serious. Kwa hiyo yeye ameendelea na ule mfumo, hakuua.
Safi.
Kwa mpaka leo hii pale wanaendelea na ule mfumo. Pia nilikuta Mtwara. Sijawahi kukagua kwenye hospitali nyingine, lakini nadhani kilikuwa ni kitu kizuri, yani kilisaidia sana kuleta uwajibikaji.
Safi. Sasa nataka tuende kwenye ulivyokuja sasa kuteuliwa kuwa waziri wa maliasili. Lakini kabla ya hilo umegusia kuhusu swala la afya na napenda kwamba umeongelea kuhusu changamoto ambazo wewe mwenyewe ulipitia ulipokuwa mwanafunzi na ulivyotaka kupractice. Leo hii ikatokea ukawa commissioned, ukapewa task maalum ya kubadilisha au kufufua au kurekebisha bima ya afya Tanzania. Unaanzia wapi? Swali gumu najua, lakini wewe ni dokta, umepractice, ulikuwa kwenye sekta, ukaingia kwenye wizara.
Nadhani
What can you do to change the situation?
nachoweza kusema kwanza, kama kuna kitu cha muhimu ambacho kwa sasa kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya kujenga miundombinu, kutrain rasilimali watu, kazi kubwa sana imefanyika kutoka miaka hiyo sisi tunaingia pale Wizara ya Afya mpaka leo, mambo mengi sana yamebadilika, mengi sana. Yani mfumo wa afya umeimprove kwa kiasi kikubwa sana. The only missing link ni namna gani haya mafanikio tuliyoyapata tutayaendeleza, yani hayatorudi nyuma. Na solution pekee ya uhakika ni kwenye financing, namna ya kufinance mfumo wa afya. Afya ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ule ukubwa wa gharama za huduma za afya unapelekea lazima kuwe kuna mbinu za kisasa za namna ya kuchangia huduma. Sasa mbinu ambayo iko inajulikana, iko proven kufanya kazi kwenye maeneo mengine ni kuwa na bima ya afya kwa wote. Yaani kwamba the whole populace, yani wananchi wote lazima wawe na bima ya afya namna moja ama nyingine, ili tuweze kumudu gharama za afya. Hizi gharama ambazo watu wanaziona, mtu anaweza akalipa milioni 5, milioni 10, milioni 6, wanaziona ni kubwa sana. Hizo sio gharama halisi. Mfano umeenda kufanyia operation labda ya nyonga pale Muhimbili ukaambiwa ni milioni 6 ama ni milioni 7 pale Moi. Utaona ni gharama kubwa sana. Hiyo sio kubwa. Yaani pale kuna mkono wa serikali.
Imeshakuwa subsidized gharama.
Yaani it is heavily subsidized. Yaani vile vifaa watakavyokuwekea pale vyote we ulipii.
Huduma, utaalamu ule unaotumika pale, wewe huulipii. Hiyo ni kazi ya serikali. Yaani wewe unatoa mchango tu, sio kwamba unalipia. Yaani hapa Tanzania ukienda hizi public health facilities haulipii gharama, unachangia gharama, kwa sababu gharama za kutibu ni kubwa kubwa sana kuliko kile ambacho unachajiwa wewe. Kwa hiyo sasa ili kuondokana na hako kamzigo ambako sasa hivi kanaonekana ni kazito, ili kuondokana nako ni lazima kwa sisi sasa waumini wa ujamaa ni lazima watu wote kwenye nchi tuchangie bima ya afya.
Tunachangiaje?
Ndo sasa lazima kuwe kila Mtanzania, tumepitisha sheria mwaka juzi nafikiri, kila Mtanzania lazima awe na bima ya aina moja ama nyingine. Yaani kusiwe na mtu ambaye anaenda kutibiwa bila bima. Yaani kila mmoja awe anachangia ili zile hospitali zikusanye mapato, ziweze kufanya ukarabati wa majengo, ziweze kuongeza vifaa, ziweze kureplace madawa na hizo implants zinazotumika kwenye operation za kisasa ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa sasa hivi Tanzania tunafanya operation kubwa tu za kisasa. Sasa tutafika mahali serikali itashindwa kubeba hizi gharama. Kwa hivyo lazima kuwe kuna mfumo ambapo watu wote tunachangia. Lakini tunaweza tukachangia, tukichangia watu milioni 65, kila mmoja akachangia kidogo, lakini watakaougua labda ni milioni 5, tutaweza kuwatibu. Does it make sense, eh?
It makes sense. Nakumbuka kuna kitu kimoja kilinishangaza. Uingereza wana NHIS ambayo ni bima ya afya kwa wote. Wanauza sigara 18,000 ambayo 18,000 hiyo fedha ambayo inapatikana hapo ndo inaenda sasa kupelekwa kule. Bia, sijui hizi alcohol na zenyewe pia gharama yake unakuta ni kubwa, lakini hela ambazo zimepatikana huko ndo zinaingizwa sasa kwenye mfuko wa afya. Unadhani kitu kama hicho kinaweza kikafanya kazi kwenye nchi kama Tanzania?
It's one of the solutions za namna ya kukusanya pesa kwa ajili ya kuweka kwenye mfumo wa afya. Hizo zinaitwa sin taxes. Na jina baya.
Sin taxes.
Sin, yani dhambi.
Kodi ya dhambi, mama yangu.
Kodi ya dhambi kama vile unaweza ukasema, kwa sababu wanacharge kwenye vitu ambavyo vinaenda kupelekea kuongeza riski ya magonjwa.
Ndio.
Kwa hivyo zinaitwa sin taxes. Sasa hizi sin taxes ni ubunifu ambao umetokea miaka hii ya kuanzia miaka ya 90, 2000 mpaka sasa hivi. Nchi nyingi zinafanya hivyo, na nadhani hata Tanzania tukifanya hivyo itafanya kazi, itasaidia kuchangia. Kwa hiyo zinakuwa zile kodi ambazo zinaongezwa kwenye pombe kali, kwenye cosmetics, yale madude mnaopaka nyewe wadada, ni makemikali yale.
Ndio.
Zote zile zikipigwa kodi, ile pesa inakuwa iko ring fenced, imekuwa imetiwa kwenye uzio, inachukuliwa moja kwa moja inawekwa kwenye mfuko wa bima ya afya kwa wote.
Ndio.
Kwa nini? Kwa wale ambao wameajiriwa kwenye public sector tayari wanachangia 6%, nafikiri 3 wao 3 mwajiri.
Ndio.
Tayari wana mchango. La private sector sasa hivi kwa mujibu wa sheria iliyopo tayari lazima kila mtumishi kwenye private sector, kwenye sekta binafsi, naye lazima alipiwe bima ya afya.
Bima ya afya.
Kwa hivyo naye atachangia. Sasa watabaki kundi la watu ambao wapo kwenye voluntary sectors, yani sekta za kama sekta yako wewe za binafsi, yani watu ambao wamejiajiri.
Ndio.
Sasa NGOs za binafsi, kampuni ndogo ndogo za binafsi, mtu ambaye anafanya shughuli zake binafsi, labda ni mkulima na ng'ombe wake wawili, ana shamba lake eka 5 analima, ambaye hana mfumo wowote ule wa kulipa kodi, wa kulipwa mshahara, hana.
Ndio.
Yeye ndo anajiajiri na ndo kipato chake kinatoka hapo. Hao ndio kazi kuwapata. Kwa hiyo sasa hao ni lazima nao watengenezewe mfumo wa kulipa kwa namna moja ama nyingine. Sasa tutapata changamoto tu moja kubwa kwenye karibu asilimia 26.4 hivi ya Watanzania kwa mujibu wa hizi takwimu za sensa ya watu na makazi iliyopita,
Ndio.
ni maskini zaidi, yani the poorest of the poor. Sasa hao ni lazima wachangiwe na serikali. Kwa sababu nimesema mwanzoni lazima watu wote milioni 65 wawe na bima ya afya namna moja ama nyingine.
Ndio.
Sasa mbali na hao asilimia 26 takriban nukta 4, Kuna wale wanaoumwa magonjwa chronic kama HIV, tuberculosis, TB, yani kifua kikuu, magonjwa
Sukari, pressure.
like pressure, cancer, na kuna watu wenye umri wa miaka zaidi ya 65, akina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa mujibu wa sera ya afya na kwa mujibu wa sera za CCM, haya ni makundi ambayo yanatakiwa kutibiwa bure kwenye mfumo wa afya kwa nature ya matatizo walionayo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sasa ukisema wanatibiwa bure, nani analipa gharama zao? It becomes a burden kwenye health systems. Kwa hiyo sasa ili kuondoa ule mzigo ni lazima serikali yaubebe ule mzigo, sababu lazima kuna mtu mmoja aubebe ule mzigo. Huwezi kusema wanatibua bure. Ndio pale sasa zinakuja zile sin taxes. Tukikusanya hata kwenye hii michezo ya bahati nasibu,
Mkiweza huko kwa kweli mtapata hela nyingi sana, mimi naamini.
kwenye mambo ya betting, lottery, tukikusanya kule tukaleta ule mfuko kidogo utatuna, tutaweza kuwahudumia hao the poorest of the poor na hayo makundi mengine maalum ambayo nimeyataja. Kwa hivyo wale watakuwa wanakatiwa bima yao na serikali.
Sawa.
Ni mfumo fulani wa social security. Kwenye NHS pia upo, hiyo unayosema NHS upo. Watu maskini kule, ukijisajili, ukikubali kwamba mimi ni maskini sijiwezi, utapewa bima ya afya.
Ndio, utapewa.
Yaani kama hutaki kudhalilika kwamba wewe sio maskini, basi lazima ulipie bima ya afya, lazima uwe nayo bima ya afya.
Sawa.
Ukienda Marekani kuna social security number, ile ina define kipato chako na hali yako ya uchumi. Ukienda huko Sweden nilikosoma mimi kuna social security number. Ukienda mwanafunzi kama hivi sisi, lazima upate ile namba. Ili uipate ile namba lazima uwe na bima ya afya, lazima uwe na bima ya maisha. Yani kuna vitu lazima uwe navyo.
Okay.
Kwa sisi tulikuwa tunaenda kusoma kule, lazima ununuliwe. Kama umepewa sponsorship, lazima yule anayekusponsor akununulie life insurance, health insurance unakuwa nazo. Kwa hiyo ndio unapata ile social security number.
Sawa. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa pia Tanzania ni lazima tuwe tuna huo mfumo. Lazima tuwe tuna mfumo ambapo watu wote wanajulikana na kila mtu ana bima yake. Tunaweza tusiende hadi kwenye hiyo life insurance, tukaishia tu kwenye health insurance, lazima uwe nayo.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo nadhani tunaweza tukafanya kufikia kuwa na bima ya afya kwa watu wote.
Kwa wote.